Karibu Tuzo Online.
Sisi tumesema neno moja tu, asante sana Mwenyezi Mungu. Tumemshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hatua ambayo tumekwenda, hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ndio ilikuwa lengo letu namba moja la kuliachieve msimu huu kwenye michuano ya kimataifa. Tofauti yetu Yanga na watu wengine, sisi Yanga hatufanyi siasa kwenye football, tunafanya mpira kwenye uhalisia wake. Hatuwezi kuwaambia watu tuna malengo ya kucheza nusu fainali au fainali wakati tuna muda mrefu hatujacheza kwenye hatua makundi. Lazima twende kwanza kwenye lengo lenye uhalisia. Yanga itafute group stage. Alhamdulillah tumeipata group stage leo, na ninawaambia hapa wana Yanga, mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu yangu, lengo lingine la klabu yetu michuano ya kimataifa tutalitoa baada ya kuona makundi yakipangwa. Hatuwezi kukurupuka tukawaambia tunataka tuchukue ubingwa, sisi tufanyaje? Makundi yakishapangwa, tukishafanya tathmini, tutakuja kuwaambia wanachama Young Africans tujiandae na roho au dua. Nitakuja kuwaambia tusubiri hatua. Lakini